Huenda ni mtu unayepitia maumivu makali sana ya mgongo, pingili zako za mgongo zinasagana, unapata maumivu kwenye nyonga, kwenye magoti yamekuwa yakisagika kwa muda mrefu, unapata ganzi na miguu inawaka moto, imekuwa ikikusumbua kwa muda mrefu, na umekuwa ukitumia dawa za kutuliza maumivu kwa muda mrefu kama chakula badala ya kutumia dawa kama tiba. Sasa nataka nikwambie kwamba hii ni changamoto ya viungo na mifupa ambayo imekuwa ikisumbua watu wengi sana, na wengi wamejikuta wakifanya mazoezi kwa muda mrefu bila kupata suluhisho. Wengine wamejikuta wakiwekewa vifaa lakini bado hawajapata suluhisho. Kuisha kwa uteute na gegedu ni changamoto ambayo inasumbua watu wengi. Kitu ambacho unachotakiwa kufanya ni kutumia vitu ambavyo vitakusaidia kuzalisha gegedu na sio kutumia dawa za kutuliza maumivu au kuchoma sindano za kupunguza maumivu. Unakuwa hautibu tatizo lakini unalea tatizo. Sasa nitafute nikusaidie, nikushauri. Nimekuwa nikisaidia watu wengi sana wenye changamoto ya viungo na mifupa na wamepata matokeo bila kufanyiwa upasuaji. Napatikana Dar es Salaam na baadhi ya mikoa pia tuna mawakala wetu. Nitafute nikusaidie, nikushauri.